Mimi nimekuwa na mtiririko wa matukio yametokea kwangu na ambapo jeshi la polisi lilijua na sijawahi kupata ripoti mpaka leo. La kwanza, mwaka 2010 mimi nilivamiwa na majambazi wenye silaha nikiishi Bahari Beach, zaidi ya 15 wakavamia, wakaingia kwenye eneo la nyumba, wakampiga risasi mbwa, msaidizi wangu akakimbia, mimi nikakimbilia ndani, nikafunga mlango, nikaweka likitanda likubwa pale. Walipiga risasi ule mlango wote uliruka ukaingia ndani. Ziko njemba mbili zimeshika bastola, yani mmoja kafanya hivi alafu mwingine kafanya hivi. Polisi wanajua hili tukio, hawajawahi kutoa mrejesho kutoka mwaka 2010 mpaka leo mwaka 2025. 2010, 2020, 2020, 2020, miaka 15 baadaye sijawahi kupata mrejesho wowote. Mwaka 2015 nyumbani kwangu tena nikavamiwa. Jeshi la polisi wanajua, Chama cha Mapinduzi wanajua, tulikuwa kwenye kampeni. Sijawahi kupata mrejesho. Mwaka 2021 nyumbani kwangu Dodoma kukavunjwa, wakaingia watu wakabomoa, wakatafuta vitu pale na nini, zimeachwa alama pale kwenye vioo na kila kitu. Tukaja na wale forensic police wakaweka pale maungaunga yao we, wakasema tutawapata. Sijapata mrejesho mpaka leo, sijawahi kupewa mrejesho kuhusu jambo hili. Hiyo ni mwaka 2021. Mwaka 2025 wanakuja watu nyumbani kwangu Masaki, labda hilo sio tatizo. Wanakuja watu nyumbani kwa dada yangu, wale walikuwa wananitafuta mie kwenda, hakuna mrejesho, hakuna maelezo. Hiki ni kitu kibaya sana. Sikutaka kutumia cheo, vyeo nilivyopata, dhamana nilizopata kufuatilia jambo langu binafsi. Nilisema nitaacha jeshi la polisi liende lenyewe, na mpaka naongea na ninyi, jeshi la polisi halijawahi kutoa mrejesho hata mmoja kwa kila jambo moja ambalo linihusu mimi. Na hapo sijazungumzia mashambulizi ya kimtandao. Kila siku iendayo kwa Mungu, Facebook, halo, wanataka kubadilisha akaunti yako, halo, wanataka kubadilisha akaunti yako, halo, wanataka kubadilisha akaunti yako.